Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, ameeleza kero za wakulima hawa, wamelima kahawa yao, wamehangaika kwa mwaka mzima, wameweka mbolea, wamechuma hiyo mbolea nani kahawa, wamekausha, wanahangaika yeye na mke wake na watoto wake katika maisha ya kimaskini. Na saa nyingine wanapochuma hata hiyo kahawa wanakutana hata na nyoka mle. Lakini hawa watu wamejitolea kwa ajili ya maisha yao. Wanapopeleka hiyo kahawa kwenda kuuzwa, sasa ninafahamu huwa kuna class au kuna madaraja. Kuna daraja la kwanza na daraja la pili na daraja la tatu. Inawezekana bei haiwezi kufanana, lakini kama korosho, kama kahawa ni daraja hilo hilo, alafu mwingine apewe bei ya juu, mwingine apewe bei ya chini, hapo ndipo maswali yanatakiwa kuulizwa. Ina maana kahawa hii huwa inageuka bei. Ukienda mtu wa ovyo ovyo, bei inakuwa ya chini. Ukienda mtu wa klasi fulani, bei inakwenda juu. Sasa nilitegemea mheshimiwa mbunge atakuja aniambie kwamba waliokuwa wanahusika kununua hiyo korosho na kuwadhulumu wananchi waliompigia kura ni fulani na fulani na fulani, lakini na yeye anataka kuficha picha, anakuja kuniambia mimi nifuatilie, wakati yeye alikuwa hapa hapa. Yeye alikuwa hapa hapa, anakuja ananiambia mimi ambaye niko Dar es Salaam, huko niko Dodoma, nifanyeje? Mbunge wangu najua ni mchapakazi na ni mkweli, ifike mahali tuache kuogopa na kufanya unafiki. Wewe wataje hao waliokuwa wanawadhulumu wananchi wako kwamba ni Deo, ni Filipo, ni Athumani. Ungenikabidhi mimi majina hapa, ungeona leo kama wangepumua vizuri. Lakini unayafumba fumba haya mambo, maana yake hutaki kutafuta dawa. Maana yake hata msimu unaokuja watadhulumiwa hivyo hivyo. Nataka majibu yapatikane. Viongozi mko hapa, waliokuwa wananunua hiyo kahawa wako hapa, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, na leo bahati nzuri hata waziri wa kilimo yuko hapa. Sasa shirikianeni na wizara ya kilimo na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunataka haya tuyakomeshe. Mbinga oye! Nasema uongo ndugu zangu? Ninasema uongo kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mateso haya wanayoyapata watu wanyonge yako kila mahali, yako kwenye korosho. Mpaka mwaka huu tuliamua kununua kwa bei ya serikali ili kulinda zao la korosho. Yako kwenye kahawa, yako kwenye pamba, yako kwenye chai. Sasa ninataka haya mambo yabadilike, na ndiyo maana ndugu zangu, nimekuwa kila mara nabadilisha waziri wa kilimo. Nimeshabadilisha nafikiri mara tatu mara nne, bado sijachoka kubadilisha. Ninamshukuru waziri wa kilimo aliyepo, ameanza kujitahidi na amezungumza kwamba mnada wa kahawa utaanza kufanyika hapa Mbinga. Mimi nataka wanunuzi wa kahawa wanaotoka duniani kote waje wanunue hapa ili wananchi hawa wapate bei nzuri, wasidhulumiwe na hawa matapeli wanaozunguka zunguka. Wameharibu benki yetu, wameimaliza, wamehamia kwenye bei ya Watahamia kwenye bei ya mahindi, mwisho watahamia kwenye majumba yetu wakavunje ndoa zetu. Mbinga oye! Mbinga oye!